Mimi nilikataa, niliyosema huyu si baba yangu mimi. Kwa nini nasema huyu si baba yangu? Bado nikapata tena nafasi ya kuelezea historia tena ya maisha pale pale mbele ya pale dawati la jinsia na ustawi wa jamii kila mahali. Kwa hiyo nikaeleza yote, nikaweka msisitizo, huyu baba bado anamsumbua mama, bado ana tabia za kumsumbua, kutaka kumfukuza kwenye ile ardhi. Kitu alichoshauriwa alivyompeleka mama mahakamani cha kusema akaombe msamaha, yeye hafanyi hicho. Yeye anachofanya ni vitu tofauti, bado anajiita yeye ni mwanajeshi, anatumia mamlaka, yeye sio raia. Sasa hivyo vitu anatisha raia sasa. Ndio yeye sio raia, lakini sasa anatisha raia. Kwa nini sasa atishe raia? Kwani yeye anaamini kila mtu ni raia? Kama yeye kama anadhani mama ni raia. Yaani yeye kama anamuona mamangu kwa sababu tu anamjua alimuoa alimuokotea huko, ina maana yeye anaamini hata yoyote tu ni raia tu kama anavyofikiria. Hivyo vitu nafikiri sio sahihi kabisa mzee anavyofanya. Lakini kwanza ile kesi ya mahakamani alishindwa, kwa sababu ilibidi akafute tu mwenyewe, akaangalia ile kesi haina kichwa wala miguu, akaona aibu kuliko nikashindwa. Kwa sababu na mimi nilimwambia, nikamwambia mzee, hii kesi yako uliopeleka mahakamani hakikisha unashinda. Saa unashindwa kuielezea mahakama mimi nimekufanyia vurugu wapi na saa ngapi. Ukishindwa kuleta ushahidi unaoihakikishia mahakama kweli mimi nimekufanyia makosa hayo, kitakacho kugeukia mzee utashangaa, sio mimi tena. Kwa hiyo nikamtishia. Of course ilikuwa nimeamua. Baadaye mzee akaona kesi yake, baadhi ya maswali nilimuuliza pale mahakamani wakati anajieleza hana jibu navyo. Kwa hiyo baadaye kabla hukumu mzee mwenyewe tu akaona hii hapana. Akanyanyua kidole akamwambia, Mheshimiwa Hakimu, huyu ni mwanangu. Nimefikiria sina sababu ya kuendelea kumshtaki, nimeamua kufuta hii kesi. Nimeamua kesi yangu itoke hapa nirudishe nyumbani, tukamalizie nyumbani kama familia. Hakimu hakuwa na shida. Hakimu akasema sawa, hiyo ni ya kwenu. Kwa hiyo ndio kesi ile mzee akaifuta kwa staili hiyo. Sasa pale siku nimempeleka dawati la jinsia, nilipopata nafasi ya kuelezea mwanzo mwisho tabia za mzee, ameishije na sisi, sisi tumewezaje, tumeishije na huyu mtu, ilibidi sasa wamkemee. Wakamwambia kuanzia sasa mzee, usirudi tena kwenye maisha ya huyo mama, usimsumbue huyu mama tena. Kwa hiyo mzee akaambiwa usimsumbue tena huyu mama tena. Ulimwacha miaka hiyo, miaka kama 40 nyuma, amepambana na watoto wako mpaka leo, usimsumbue, achana na huyu mama. Sawa eh? Mama akaambiwa, mama, huyu mzee siku akija tena kwa namna moja ama nyingine, kwa aina namna yoyote ya kukusumbua, akapewa namba pale, utupigie simu, mzee atatakiwa akamatwe, awajibishwe. Mzee sasa ikabidi asainishwe, sio kumaliza kwa staili hivyo hivyo, ikabidi asainishwe. Mimi mwenyewe nikasema, wazee, naombeni huyu mtu asainishwe, huyu. Huyu mtu anayetishia watu kwamba yeye sio raia huyu, hapana. Huyu asaini hapa. Basi mzee kwa sababu ishakuwa mbaya, kwa sababu pale pale mimi nishasema huyu mzee akamatwe, pale pale awekwe ndani. Kwa vurugu anazomfanyia mamangu akamatwe. Yaani kwa vyovyote huyu mzee aende ndani. Sasa mzee akasema, yaani niende ndani mimi mwanajeshi mstaafu kweli? Mzee akaona sasa ni bora kuliko aende ndani, ni bora asaini. Mzee akasaini, kwa hiyo sitomsumbua tena. Sasa kumbuka mama alikataga Arabi kwa ajili ya Cleofa, kwa sababu alivyopiga mguu wa mama na jiwe. Cleofa naye ikabidi tumkamate pale pale, na ikabidi akamatwe. Hakuna mtu alikuwa anataka kumfunga Cleofa. Hakuna mtu pia anataka kumfunga hata huyo baba. Lengo ni tu tuwarudishe kwenye njia iliyo sahihi. Waache tabia mbaya, waache tabia za kunyanyasa watu, waache tabia ambazo hazimpendezi hata Mungu. Yaani mama amekulea miaka yote. Nafikiri katika watoto wa mama yangu aliowahi kumtesa mama aidha kwa namna nyingine ya ugonjwa na nini, yule Cleofa. Nakumbuka miaka ya nyuma Cleofa aliumwa nusu ya hivi, yani nafikiri alikuwa afe. Mama alikuwa mtu mzima anambeba mgongoni brother, anampeleka hospitalini sio kilomita ngapi, anambeba mama. Tukajua kwanza anakufa yule bwana. Mungu sio Athmani, yupo mpaka leo, sio ana familia yake. Lakini imagine leo ndo anamsaliti mama yule. Anashindwa, anakosa hata shukurani kwamba mtu amekaa na wewe miaka, sijajua amerubuniwa nini. Ni angekuwa ni anakunywa pombe, mimi ningesema labda pengine mambo ya mapombe haya. Lakini ndugu yangu yule hanywi hata pombe na anajiita mlokole. Sasa mlokole wa wapi sasa anafanya vitu kama hivyo? Nafikiri kuna vitu havijakaa sawa. Sasa Cleofa naye tukamkamata.
Baba tushapata namna ya kumblock, namna ya kumdhibiti, ili baada ya kusaini sasa kasheshe kabaki kwa nani?
Baada ya kusaini.
Maana kwa nini nilimtaka kumkamata na Cleofa? Kumbuka baba kwa mama siafiki. Lakini kumbuka Cleofa anafika. Sio, anafika wakati wowote. Kwa hiyo nikajua kwa vote baba huyu anaweza pia akamtumia Cleofa kuja hata kumdhuru mama yule pale nyumbani. Ana uwezo huo, binadamu hawatabiriki, anaweza akabadilika saa yoyote, akatumwa hata na baba, bana mama bana, ili lengo letu lifanikiwe, huyu mama tukamfanya hivi, sio? Alikuwa anaweza. Na mama ilifika wakati alikuwa anaishi kwa mashaka. Hata ile nyumba anambia mwanangu, mimi siko hata kulala kwenye nyumba, mpaka mimi nikawaza hata nimchukue nimlete mjini nikae naye, sio? Kwa sababu naona maisha ya mama naye kule yashakuwa hatarini sasa. Baada ya hivyo Cleofa alivyokamatwa, Cleofa alivyoona sasa hali imekuwa ngumu na yeye kwake, mimi nikaongea na OCS nikamwambia mimi sisi hatuna lengo la kumshtaki huyu, hatuna lengo la kumfunga huyu, lakini kama kuna namna utaweza ukafanya ili ashike adabu, naomba. Hakimu akampa vitisho, nani huyu OCS akampa vitisho vyake. Kwa hiyo bana, unafungwa, umempiga mguu mama na jiwe, sisi kutakuwa kama mhalifu mwingine, utafungwa na nini na nini na nini. Cleofa alipoona kwamba kweli hali ni mbaya, Cleofa akalia polisi. Anaomba msamaha, akamwambia pumbavu, omba msamaha, piga magoti. Baba naye yuko hapo.
Na wakati anaulizwa kwamba kwa nini alipiga jiwe alikuwa anasema
Cleofa alikuwa bado yuko upande wa babake kwamba sababu mimi sikumlenga mama, mimi nilikuwa namlenga Cloud. Sawa, kwa sababu alikuwa anapingana na maamuzi ya baba. Sio, kwa hiyo hata kama ni Cloud ungemlenga, hata kama mimi napingana na wewe kwa maamuzi fulani, sababu kwa hiyo suluhu ni kunilenga na jiwe. Ukiniua, ukinivunja hata mkono, mguu, alafu mimi ndugu yako, hata tangeka sio ndugu, kwani ufike huko mbali? Si kuna nafasi za kusuluhishana, kumalizana, sio? Basi baada ya hapo mzee amesaini, Cleofa naye akasainishwa. Mzee alichosaini, aruhusiwi kuanzia siku hiyo kukanyaga nyumbani kwa yule mama yangu. Haruhusiwi kumfanyia vurugu kwa namna yeyote. Labda nafasi pekee alipewa, akaambiwa mzee, kama una shida yoyote, una namna yoyote unahitaji kuwasiliana na huyu mama, labda umpigie simu, sawa, yeye ndio akuruhusu ufike kwake, muongee ule shida yako. Haya, kama una jambo umemuomba akupe asikupe, hilo sawa. Lakini ukienda kwa namna nyingine yoyote, mama utupigie simu. Mama akasema sawa. Kwa mzee akasaini kwamba maana mama kuanzia siku hiyo mzee amekaa kule. Kumbuka kwenye mazungumzo yote hatujazungumza mambo ya kiwanja, mambo ya nyumba ya Dareda, hatukuzungumza kabisa. Hatukuzungumza. Kwa sababu mama alishatoka mwanzo akasema ile nyumba kiwanja nimemwachia akae na nini na nini. Na sisi hatukutaka kuzungumza kwa sababu gani? Kwa kuwa mzee bado yuko kwenye ile nyumba, si ya kwake, si ndio amejenga, hata kama kiwanja ni cha mama. Mwisho wa siku akae tu pale, sio? Hata akiishi miaka yake yote, hata ikasema labda leo hata tuashumu hayupo tena, kiwanja ni cha nani? Si cha kwetu tu. Nyumba ni ya nani? Si yangu, pengine si ya mama. Nyumba ni ya kizazi chetu, hata wajukuu watakaa watasemaga kuna mahali ambapo babu zetu walijengaga, sio? Full stop. Kwa mzee akae pale tena, maisha yangekuwa mazuri sasa hivi, tungekuwa hata tunaelewana, baba akae tunamtembelea. Wewe imagine kiwanja cha mama, lakini mama hata kufika hajawahi kufika hapo. Toka nyumba imejengwa. Mzee anamwambia pita kule mbali, hakuna ruhusa karibu na nyumbani kwangu. Kwa hiyo hayo ndio maisha tuliowahi kuyapitia. Alafu baada ya kutoka pale ustawi, mzee alivyosaini, Cleofa akasaini kwamba kuanzia sasa hamna vurugu tena, watafanya jambo lolote. Tukatoka pale. Kumbuka mzee bado wale watu waliowahi kuwauzia mashamba bado wanawasumbua. Baada ya kutoka pale, mimi nikarudi Arusha. Tukakaa kama wiki mbili. Siku moja mama akanipigia simu. Akaniambia bana, baba amenipigia simu, ananiomba, anataka kuja hapa nyumbani, ana mazungumzo na mimi. Nikamwambia ana mazungumzo gani? Akaniambia sijui. Nikamwambia mama usimruhusu. Sio? Kama ana mazungumzo na wewe, sio? Mwambie hivi, mimi nitakuja. Yaani wewe uende kule kwake ukazungumzie pale.
asije nyumbani.
Yeye asije hapo. Sawa, sinajua amesha block, kwa hiyo hawezi kwenda. Baba akawa analalamika. Siku moja akaenda bana. Nilipata story alienda.
Na ni mama ndo alienda kwa
Baba ndio alienda. Ametoka kule Dareda akaenda huko kijijini kwa Maza.
unaitwaje kule?
Huku panaitwa majina kule ni mawezi kuyajua. Kijiji cha Duru kule milimani huko. Kijijini kwa mamangu kule anakoishi.
Upande huku enda gwe huku. Mzee alivyoenda nikasikia mama yuko machungani anachunga zake mbuzi sijui kondoo na yuko zake machungani, mara Dingi yuko huko. Kuna majirani yangu akamuona akamwambia, bana aisee, namuona Dingi na Maza wako shambani na nini wako wanachunga leo. Mzee amekuja kuchunga na mke wake.
Wako pamoja
Wako kule kijijini wanachunga wote. Nikasema sasa, nikawaza kitu kimoja. Jambo la kwanza nilowaza, hawa watu bana, miaka ya nyuma waliwahi kuwa mtu na mke wake, sio? Hata hilo la kusema si leo sio mtu na mke wake ni kwa kuwa tu kwa miaka yote aliyomwacha.
na hawajawahi kugombana hawa watu.
Ugomvi hakuna, hakuwa hajagombana. Ugomvi pengine ni kwenye hizi sasa hivi anataka kumfukuza, sio? Lakini kipindi kile walipendana, wakaoana, wakapata watoto wao, sio? Leo mimi niko Arusha, Cleofa yuko upande wa mzee, lakini pengine yuko Magugu kwa sababu mzee hajaenda na Cleofa. Kwa sababu nakumbuka masharti Cleofa aliyopewa. Cleofa alipewa masharti, kuna vitu avinunue ili mama amsamehe. Yaani sijui mbuzi, sijui nini, kuna vitu, yaani kuna masharti alipewa nakumbuka. Maana baada ya kutoka pale ofisini serikalini pale polisi, walikaa wazee wa mila. Kwa hiyo wakampiga faini kwa kumuumiza mama mguu. Kwa hiyo sasa kabla ya mama hajaisha, kwanza baada ya kusainishwa kule polisi, kwa hiyo kwanza atafute hivyo vitu kama msamaha kwa mamake, akishatekeleza baada ya pale ndo anaweza kwenda kwa mama wakafanya chochote, mamake akamuomba chochote, sawa. Sasa kabla Cleofa hajafanya hivyo, mzee sasa akawa wa kwanza kwenda kwa nani? Kwa Maza. Mimi niliposikia hiyo mzee ameonekana na mama wako wanachunga, nikajua hapa biashara yetu hii biashara imeisha. Yule mzee anaweza akatafuta njia yote ya kumconvince mama, wakasameheana.
Wakasamehe.
Kesho mama ukasikia, mwanangu we, ni baba yenu tu.
Haya, tuishie hapo kwanza. Kutujuza hapa kwenye sehemu ya 24 kitu gani kitajiri. Je, hawa wazazi wataungana na kuwa pamoja kwa sababu ni watu ambao hawakuwahi kugombana wakati wakiwa kwenye ndoa?
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.